Ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Tukiendelea na tafsiri ya Suratul Baqara, darsa iliyopita tulisimama aya nambari 33, leo tunaondokea 34. Wa idh qulna lilmalaikati isjudu li Adam. Wa idh, wakumbushe Muhammad, qulna, tuliposema, lilmalaikati, kuambia malaika, sujudu li Adama, muamkieni Adamu. Usjudu li Adam, muamkieni Adamu. Fasajadu, wote wakaamkia wakatoa hiyo heshima, illa Ibilisa, isipokuwa Ibilisi. Aba, yeye alikataa, wastakbara, na akajivuna, akafanya kiburi, kaona haiwezekani mimi kiumbe cha umbwa na kiona, alafu leo tu nikiamkie nikipe heshima. Kwa hiyo akakataa, wastakbara, akafanya kiburi, wakana minal kafirina, na akawa ni miongoni mwa makafiri. Wa idh qulna lilmalaikati, kumbuka na wakumbushe tuliposema kuambia malaika, sujudu li Adama, msujudieni Adamu, yani muamkieni Adamu, mpeni heshima Adamu. Fasajadu, malaika wote wakasujudu au wakatoa hiyo heshima, illa Ibilisa, isipokuwa Ibilisi, aba, alikataa yeye kutoa heshima hiyo, wastakbara, na akajivuna, akafanya kiburi, wakana minal kafirina, na akawa ni miongoni mwa makafiri. Huku nyuma tulipita aya Allah alipowaambia malaika nataka kupeleka khalifa katika ardhi, yakatokea yaliyotokea, wakasema wakataka kujua hikma ni nini, kwa nini Allah uendelee tu kuumba viumbe kupeleka ulimwenguni kwa kusudio la kwamba wawe wakhalifa, lakini matokeo yake wakifika huko wanafanya vurugu, na bado unaendelea kutaka kupeleka, kuna hikma gani? Allah akawaambia mimi najua msilolijua. Na wao kwa wakati ule walijiona kwamba ndio walistahiki kufanya hiyo kazi ya kuwa makhalifa. Sasa Allah akamfundisha baba yetu Adam majina, tulishapita hilo, tunasema elimu ya mazingira. Malaika wakapelekewa vitu vile vile, wakaambiwa haya, niambieni majina ya vitu hivi, wao vikawashinda. Adam alayhi salam akatoa yeye taaluma ile, akaambiwa waambie majina ya vitu hivi. Kwa hiyo Adam alayhi salam akatoa lecture, akawafundisha malaika majina ya vile vitu na matumizi yake. Sasa baada ya kuwa Adam yeye ameshaelezea majina ya vile vitu, malaika vimewashinda. Allah subhanahu wa ta'ala alitoa adabu mbili kwa malaika. Ya kwanza ni hii, wamwamkie. Tulisema darasa lililopita, wewe ukiwa ni mwalimu au hata kama hujakuwa mwalimu lakini ulisoma shule japo siku mbili kama mie, basi mwalimu anapotoa swali watu likawashinda wanafunzi wote, pengine mwanafunzi mdogo akalijibia, mwalimu hutoa adabu kwa walioshindwa. Wanaweza wakaambiwa na adabu kama hii, muamkieni. Basi nyote mkapita mkatumkia, shikamoo mzee, shikamoo mzee. Mnamwankia mtoto mdogo ambaye yeye kajibu, nyinyi limewashinda. Au naweza ikatolewa adabu, kaambiwa yule mtoto aliyejibu wapige konzi hawa, akapita kila mmoja akatandika konzi. Hufanyika mambo kama hayo. Sasa na Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya Adam kuwaambia malaika majina ya vile vitu, wakati wao walitakiwa mwanzo wataje majina ya vitu vile na matumizi yake, walishindwa. Adam yeye akayazungumza yale na akayajua, akawasomesha malaika. Ilibidi malaika hawa wapewe adabu mbili. Ya kwanza ni kuwamwamkia huyu. Hii sijida hapa, asili ya neno sijida ni kuinama. Sijida hii ni sijida lughatan, laisa sijida sharia, ni sijida kilugha, si kisheria.
Kilugha sijida manake ni kuinama tu, maamkizi yale ya kuinama. Nafikiri mpaka leo kuna baadhi ya watu wanayo haya, wenzetu wa kuumeni huku, baadhi ya makabila wanayo hii. Unamkuta mtu akikusalimia madhali tu umemzidi kidogo, lazima anafanya sijida. Si unajua sijida ni kupeleka paji la uso chini, ile ni sijida ya kisheria. Hii ni sijida ya kilugha, ni kuinama, sawa eh? Namkuta mtu hata anataka kukupa kitu tu upokee, basi anakupa lazima abonyee hivi kidogo. Tuko pamoja? Hii ndiyo sijida inayozungumzwa hapa. Usije ukaona hii tena Adamu alisujudiwa inakuwaje? Sio sijida hiyo unayoijua wewe, ni sijida ya kimamkizi ya kuinama. Na hata Nabii nani Yusuf alayhi salam naye alifanyiwa sijida hii walipokwenda yule baba yake kule na wazazi wake wote na ndugu zake, basi ile ndoto aliyoiota Nabii Yusufu kwamba inni raaitu ahada ashara kaukaba wa shamsa alqamara raaitum li sajidin, kwamba nimeona nyota 11 kwa maana ya ndugu zake na jua panake baba na mwezi ambaye ni mama, wote wananisujudia. Sijida yenyewe ilikuwa si ile ya ibada, ni sijida ya heshima ya maamkizi. Tupo eh? Na ndiyo maana aya zikaja walipofika kule, kharu sujada, waliporomoka wakamsujudia, kwa maana wakamwamkia, ni kuinama. Sijida ile ya kusujudu paji la uso likagusa chini haifai kusujudiwa yoyote zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo adhabu ya kwanza likawa ni hii. Adhabu ya pili, Allah akawataka waje duniani waijenge nyumba ambayo Adam atakuja kufanya ibada kwenye nyumba hiyo. Tunaelewana eh? Na yote yakafanyika kwa malaika, sijida wakafanya, kwa maana wakatoa mamkizi, wakatoa heshima maalum, wakamwamkia Adamu, hali ya kuwa wao au Adamu wamuona, lakini ilibidi tu watimize hiyo heshima. Na heshima ile tuelewe vizuri, sio heshima ya sababu ya ukubwa, la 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 la. Ile ni heshima inayostahiki kutokana na elimu. Walimuamkia Adamu, walimpa heshima si kwa sababu ya maumbile kwamba yeye ni mkubwa sana, la la la, wao ni wakubwa kumpita Adamu, lakini heshima ile ilikuwa ni ya elimu, kwamba wao wameshindwa kujua kitu, wamefundishwa wao na mwalimu wao. Adam amekuwa ni mwalimu wa malaika kwa kuwafundisha vitu vile. Kwa hiyo heshima ile ilikuwa ni heshima ya mwanafunzi kwa mwalimu wake, haijalishi we ni mkubwa au ni mdogo. Akiingia darasani, tushapita shule japo siku mbili eh? Nyote simama juu, mnasimama, heshima kwa mwalimu. Pengine huyu mtoto mwalimu pengine wampita, lakini na unasimama, shikamoo mwalimu, si ndio? Kwa hiyo ni heshima ya kielimu, si heshima kwa sababu kwamba Adamu ndo mkubwa sana, Adamu hapana, ni elimu. Kwa hiyo mwanadamu ni mtukufu ampita malaika, lakini kwa elimu ndiyo inayomfanya mwanadamu awe nani? Awe mtukufu. Bighairi ilmi laisa lahu karama, basi na elimu huo utukufu wa mwanadamu ambao Allah kausema, lakad karramna bani adama, tumemtukuza mwanadamu, utukufu huo haupo, bali itakuwa asfala safilina, atakuwa dhalili kuliko aliyokuwa dhalili, ikiwa hakuna kitu chaitwa elimu. Tena elimu yenyewe ni elimu gani? Ni ile elimu kwa maana ya kisheria, kwa sababu pia neno elimu lina maana mbili, lina maana ya elimu ya kisheria na elimu kilugha. Elimu kilugha maana yake ni kujua lolote. Hata hii chupa naijua mimi inaitwa chupa, tena hii sijui ina ujazo wa kiasi gani, una elimu unaambiwa, lakini elimu hiyo sio ya kisheria. Elimu ya kisheria maanake ni maarifatullah wa maarifatu rasulihi wa maarifatu dini lislami bil adilla, ni kumjua Allah. Ni elimu ambayo inaweza kukujulisha kuweza kumjua Allah, kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuijua dini ya Kiislamu kupitia dalili. Hiyo ndio elimu ya kisheria. Kwa hiyo utukufu unapatikana kwa sababu ya elimu. Kwa hiyo wakaambiwa waje duniani kuijenga nyumba ambayo Adam atakuja kufanyia ibada. Wakashuka wakaijenga nyumba, na si nyingine ndio ule msikiti wa Makkah al-Mukarrama. Umejengwa kabla ardhini Adam hajaja. Ndio maana Allah akasema inna awwala baiti udhi'a linnasi lalladhi bibakata mubaraka, Nyumba ya mwanzo iliyojengwa ardhini ni ile iliyoko Maka, ndiyo nyumba ya mwanzo kuja duniani. Kabla binadamu hajashuka duniani ilishajengwa, waliijenga malaika, tena ilijengwa kupitia yakut, si kwa madongo haya ya sasa hivi. Wakaujenga msikiti ule. Adamu aliposhushwa duniani, basi kakuta nyumba tayari, akawa ndio anafanyia ibada, ilijengwa na malaika. Tuko pamoja nafikiri. Nyumba ile ikaendelea kubakia pale mpaka yalipofika siku za Nabii Nuhu alayhi salam. Watu wa Nabii Nuhu walipofanya shirki walizozifanya ikapelekea kuangamizwa. Allah aliamua kuwaangamiza kwa mafuriko, na mafuriko yale yalikuwa ni mafuriko ya dunia nzima, kwa sababu utaratibu wa Allah subhanahu wa ta'ala, kila alipoangamiza watu, basi ilikuwa wale wema anawaambia wahame maeneo yale waende sehemu nyingine ambayo haitafika maangamizi, ndiyo anaangamiza. Lakini kwa sababu za Mazanuhu mafuriko yale yalikuwa ni dunia nzima, kwa hiyo ilikuwa hakuna sehemu kwamba Allah awaambie nyi hameni mwende nchi fulani. Hapana, ilikuwa ni kuambia jengeni jahazi ili mafuriko yakifurika wao waweko tu kwenye maji waelee na jahazi lao. Ingekuwa kuna sehemu haitafikwa na maji, ingewaambia nendeni pahala fulani mkakae. Na ndiyo maana hata yule mtoto wa Nuhu alayhi salam alipokuwa anaitwa na baba yake aje apande jahazi, akasema saawi ila jabali, baba we nitapanda kwenye mlima fulani mkubwa haufiki maji. Alimwambia la asima alyawma min amrillah, leo hakuna kusalimika na amri ya Allah illa man rahima, isipokuwa waliorehemewa, na waliorehema ni wale tu waliopanda ndani ya jahazi lile. Kwa hiyo nyumba ile Allah subhanahu wa ta'ala alipotaka kuleta mafuriko hakuitaka nyumba yake aipige mafuriko, aliingoa kwenye foundation. Nafahamika sijui? Aliingoa kwenye foundation akaipandisha juu, inabadilishwa jina ikaitwa Baitul Maamur. Tuko pamoja eh? Ikaitwa Baiti al-Maamur, pale pakabakia foundation tu, Allah nyumba kaipandisha juu. Sijui kanafahamika? Na ndiyo maana foundation lile likaendelea kuwepo mpaka zama za Nabii Ibrahim alayhi salam, alipokuja kuimarisha akakuta lile foundation lipo, yeye hakujenga foundation. Allah anasema wa idh yarfa'u Ibrahim alqawaida, Ibrahim akaja kunyanyua viambaza, akaja kunyanyua kuta, foundation kakuta. Nani kajenga? Ni malaika walijenga. Tuko pamoja nafikiri. Haya, wa idh qulna lilmalaikati isjudu li Adam, kumbukeni na wakumbushe tuliposema kuambia malaika msujudieni Adamu. Fasajadu, wakasujudu malaika wote, kwa maana wakaamkia wakatoa heshima hiyo, illa Ibilisa, isipokuwa Ibilisi. Yeye aba alikataa kutoa heshima, wastakbara, na akafanya kiburi, akajikweza, akajivuna, wakana minal kafirina, na akawa kafiri. La kushangaza, sisi tunakuwa na akili gani? Maana kiduniani huwa akili hizi hatunazo, lakini kwa upande wa Allah tunakuwa hizi akili tunazo, sijui kwa nini. Duniani akili tulizonazo, yani mtu akikukataa mbele za sehemu zilizokuwa tukufu, akukatae, shekhe wamkataa tena, hata watu wote hoja wakusemeshe, hukubali. Akukatae mtu kwenye sehemu tukufu, akukatae kiduniani, shekhe wamkataa ila yaumil qiyama. Samahanini, mfano kwenye kupiga kura tu watu wamekataliwa, huyu hatumjui huyu, si ndio? Mpaka leo hajanunuka na huyo mtu, naye amkataa vile vile. Lakini la kushangaza, Ibilisi katukataa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, akajivuna, akakataa kutuamkia kwa uadui na chuki kubwa. We halafu wamfanya rafiki yako na wamtii. Ungejua ule uadui alionayo yeye kwako wewe, na mpaka kutokana na uadui wake alishindwa kujizuia mpaka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ujue kwamba uadui wake ulikuwa ni mkubwa, maana hata subra ilimshinda. Maana pale pahala ni pakubwa. Allah akatoa amri. Tulizungumza nyuma, nakumbuka nilizungumza sababu ya Ibilisi kuwa na malaika, tunakumbuka?
Tulisema kwamba Ibilisi yeye si hakuwa malaika, ingawa kuna wengine wanasema ni malaika, tutaona inshallah. Wengine wasema Ibilisi malaika. Kwa nini? Kwa sababu imekuja istithna, walisujudu. Allah asema tuliwaambia malaika msujudeni Adamu, wakasujudu wote isipokuwa Ibilisi. Maanake malaika wote isipokuwa malaika Ibilisi. Tunaelewana sijui eh? Si imekuja istithna, amri ilikuwa kwa malaika, si ndio? Kwa hiyo wakasujudu isipokuwa nani? Ibilisi. Sasa hawezi kuvuliwa isipokuwa ina maana naye alikuwa ni katika kundi hilo. Tuko pamoja? Kwa hiyo wengine wakasema yeye alikuwa ni malaika, lakini kauli sahihi hakuwa malaika eh? Tutaona inshallah, lakini hizi kauli zipo. Sababu tulizungumza, si vibaya kupita kwa mbio mbio vile vile, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kabla kuleta binadamu huku nyuma aliumba majini akayaleta ulimwenguni kwa lengo lile lile ambalo amletea Adamu kuwa khalifa. Walipokuja ardhini majini wale wakaasi kumwasi Allah, wakafanya furugu, wakamwaga damu, wakafanya ufisadi. Allah akawatuma malaika kuja kuwaangamiza. Tuko pamoja? Malaika walipokuja kuangamiza, wakakikuta kitoto kichanga cha kijini ambacho kakuwa ni mchanga, hajafanya maasi. Wao wakaona huruma, huyu wazee wameasi sawa, huyu bado hajaasi, kwani tumwangamiza huyu? Wakarudi kwa wakamwambia, Rabbi, sawa kutekeleza amri yako tutakatekeleze, lakini kuna kiumbe kimoja kichanga bado hakija kuasi. Allah akawaambia, huyo naye ndiye mimi najua msioyajua, jamani, angamizeni, lakini kama hamuamini haya muacheni, chukueni mleni. Wakamchukua wakamlea wao. Kwa hiyo Ibilisi ndio akaanza kuwa kwenye mikono ya nani? Ya malaika, wakamlea. Ndio hicho kiibilisi kipindi hicho kidogodogo eti kimehurumiwa. Yaani alo malaika, astaghfirullah astaghfirullah, wengetekeleza ile amri moja kwa moja na kitu ungesalimika, maana kwa hayupo jamaa, lakini uwepo wake ni vurugu. Lakini ndio Allah akakadiria, kwa sababu hata ile siku mtume alipompiga kibi huyu, basi tungeomba Mungu asingemwachia, ingemmaliza shehe, tungekuwa vurugu hatuna. Sababu hata mtume kuna siku alimweka kibi, alikwenda kumfanyia vurugu kwenye sala, akamweka kibi siku mpaka ulimi nje. Mtume anasema mpaka nahisi ubaridi, ulimi unatoka hapa ubavuni hapa kwa kiasi, sema nahisi ubaridi. Nikakumbuka tu dua ya ndugu yangu na Suleimani, nikasema basi namwachia. Alikuwa mmalize tu ambiginye mpaka mwisho kazi ishe. Shehe, tungekuwa tumesalimika na mavurugu vurugu ya ulimwengu wa pepo, tungekwenda kwa vijibwa, maana wakutuzaini hayupo. Kwa hiyo ndio sababu ya kuweko na malaika. Ndiyo maana inakuja amri hii kuambiwa malaika, na yeye yumo katika malaika, ni kwa sababu kalelewa na malaika, lakini hakuwa malaika. Na ndiyo maana yeye akawa hakutekeleza amri, kwa sababu malaika hawana sifa ya kuasi amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo maana kwa kuwa wao hawana sifa ya kuasi, wao walitekeleza. Lakini jini yeye ana mambo ya kuasiasi. Jini ndiyo jini, sawa eh? Kama binadamu ndo binadamu, wana tabia zao za ubishi ubishi kidogo, basi yeye akakataa kwa sababu hakuwa hivyo. Naam. Wa idh qulna lilmalaikati, ay udhkuru ya Muhammad liqaumika, wakumbushe Muhammad watu wako, hina qulna lilmalaika, pale tuliposema kuambia malaika sujudu li Adam, msujudieni Adam, yani muamkieni, mpeni heshima Adam. Ai sujudu tahiyya, yani hiyo ni sijida tahiyya ya maamkizi, wa ta'dhimi, na kumtukuza tu, kumuheshimu. La sujuda ibada, sio ile sijida ya ibada, hapana, sio ile. Fasajadu illa ibilisa, wakasujudu, yani wakatoa heshima hiyo isipokuwa Ibilisi. Ay sajadu jami'an lah, walisujudu wote kumsujudia Adamu, yani walimpa heshima hiyo, ghaira ibilisi, isipokuwa Ibilisi. Aba wastakbara, alikataa na kujivuna. Ai imtanaa mimma umira bih, akajizuia kufanya kile alichoamrishwa. Watakabbara anhu, na akajivuna nacho. Wa kana min alkafirina, na akawa ni katika kafiri. Aisara biibaihi, akawa yeye biibaihi, kwa kule kukataa kwake, wastikbarihi, na kujivuna kwake, min alkafirina, akawa ni katika makafiri. Haithu stakbaha amrullah, ukafiri aliupata pale alipoona kwamba ni mbaya amri ya Allah. Yani Allah akatoa amri, akaona amri gani hii kwake, akaona haifai, ni mbaya, ndio maana akaacha. Ndio ukafiri upatikane.
Kiburi kamjenga pale. Amra Allah bisujudi li Adam, alipoiona ni mbaya ile amri ya Allah ya kumwamkia Adamu. Sawa eh? Wakulna, badala ya hapo tukasema ya Adam, tukamwambia we Adam, sukun anta, kaa wewe, wa zawjuka aljannata, na mkeo katika pepo, wakula minha, mule katika pepo hiyo, raghadan, kwa nafasi, haithu shi'tuma, vyovyote mvitakavyo kuleni, hamzuiwi, ila tu wala takraba hadhi shajara, msiukurubie mti huu. Mkiukurubia kwa kuwa mlishaambiwa, fatakuna min adh-dhalimina, mtakuwa ni katika madhalimu. Unapofanya kosa wakati tayari walijua hili ni kosa, ndio unakuwa dhalimu. Wao walishaambiwa kuleni kila kitu ila mti huu msikurubie, manake msile. Imekatazwa kukurubia kwa maana ya kula, eh? Lakini limekuja neno kukurubia kuonyesha katazo kwamba liwe na nguvu zaidi, kama vile wala takrabu zina. Allah hakusema wala tazinu, msizini, akasema msikurubie, kwa sababu kuna mambo kawaida ukitaka kujizuia kufanya, basi wakati tayari ushalisogelea inakuwa kujizuia ni ngumu. Kwa ina maana ili uweze kujizuia uwe mbali nalo, vile vitangulizi visababu vinavyokupelekea kule ujiepushe na vile, ndio kukurubia yenyewe, ujiepushe na vile, kwa sababu ukivikurubia vile utadumbukia tu. Sasa naye akaambiwa wala takraba, usikurubie. Mlengo ni kwamba usile mti huu, kwa sababu kaambiwa kula kila kitu lakini usikurubie, maanake usile mti huu. Mti gani huo? Si ndio? Wengine wataka wajue mti gani, kuna faida gani kushakujua? Haukutajwa kwenye Qur'ani mti wenyewe, wala Mtume sallallahu alayhi wasallam hakusema ni mti gani, eh? Wala usipange nia yako labda nitauliza mwishoni, mie sikupi jawabu hilo kwamba ulikuwa mti gani. Tupo eh? Ingawa maulama wamekuja kupata hiyo shida, kujipa shida ambayo haikuwa na sababu ya kuipata, kwa sababu jambo lolote ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala hakutuambia, manake hakuna faida kutuambia, wala we hakuna haja ya kutafuta ujue ilikuwa vipi. Hapana. Ndio kama hivyo mtu anakwenda kuhangaika, mti alioambiwa sile ni upi? Allah ndo hakuusema. Sijui fimbo ya Musa ilikuwa ya mti gani, vitu kama hivyo. Unakuta maswali, unapewa maswali kama hayo. Sasa ukishaambiwa ilikuwa ya mgomba mfano, ya mpapai, itakusaidia nini? Hizirani itakusaidia nini? Na wewe ndio utata hizirani ukapasulie bahari, ukipiga hii bahari ipasuke. Allah hakutaja, kataja tu asahu basi, lakini ya mti gani hamna. Lakini pia maulama wakaanza kupata shida wengine kwa fikra zao wenyewe, lakini Qur'ani kama Qur'ani, hadithi kama hadithi hazikutaja mti aliyotakatazwa Nabii Adam ni upi, na wala fimbo ya Nabii Musa ilikuwa ya mti gani, na mengineyo kama hayo. Na wala hakuna haja we kupoteza muda wako eti utafute ujue ulikuwa mti gani, sijui msonobari, sijui mti gani. Wengine wasema ni mzabibu, lakini sasa ndio hiyo ni maneno ya mashekhe, si maneno ya Allah wala ya mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi wakulna, tukamwambia ya Adam, ewe Adam, uskun anta, kaa wewe, wa zaujuka, na mkeo, aljannata, katika pepo au bustani, wakula minha, mule katika pepo hiyo, raghadan, kwa nafasi, haithu shi'tuma, popote mnapopenda kwenda kuchuma matunda mle kuleni, ila tu wala takraba hadhihi shajara, msiukurubie mti huu, fatakuna min adh-dhalimina, mkiukurubia mtakuwa madhalimu. Wengine wakaleta tafsiri, mti wenyewe ilikuwa ni fumbo tu, ni kinaya, alikusudiwa manake mkewe. Tupo. Hizo ni rai, hazikuja na ushahidi wa hadithi wala aya. Alikuwa mti pale kusudiwa mke wake, si kweli. Na ndio maana alikutwa uchi, si ndio? Manake alipokula akajikuta koche. Manake ule mti ukila mti huo, shehe, unapiga na majuba juba yako na makanzu kanzu yako. Hapana, inabidi wapapatue. Si kweli. Hizo ni fikra za mashehe, lakini hazina ushahidi ya kwamba ni hivyo. Allah kataja mti ni mti, mti gani hakuueleza, bakia hivyo hivyo, tosheka nawe hivyo hivyo.
Naam. Anasema wakulna ya Adam uskun anta, tukasema ewe Adam kaa wewe, wa zawjuka aljanna, na mkeo peponi. Ai iskun fi jannati alkhuldi, kaa katika pepo ya milele, maa zaujika, pamoja na mkeo Hawa. Wakula minha, mule katika pepo hiyo, raghadan, kwa nafasi. Ai kula min thimari aljanna, kuleni katika matunda peponi, aklan raghda, ulaji wa nafasi kabisa, wasia, uliokuwa una wasaa. Sio ukasema hapa vipi, eka kesho. Piga mpaka ujisikie tayari imetosheka. Haithu shi'tuma, popote mnapotaka. Ai min ayi makani fil janna, katika sehemu yote peponi, aradtuma, mtakayotaka, al-akla, kula, fi, ndani yake kuleni. Wala takraba hadhihi shajara, ai la taakula min hadhihi shajara, msile katika mti huu. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas kasema hiya alkarama, ni mzabibu. Ibn Abbas asema mti wenyewe ni nini? Alkarama, ni mzabibu. Fatakuna min adh-dhalimina, mtakuwa madhalimu. Ai fatasira min alladhina, mkila huo mtakuwa miongoni mwa wale ambao dhalamu anfusahum, waliodhulumu nafsi zao, bimaasiyati llahi, kwa kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa chuki zile ambazo Ibilisi anazo, tumeona kwamba chuki zake kwa kiumbe huyu aliyeumbwa, kapewa amri ampe heshima, kakataa kwa sababu ya chuki zake alizonazo. Lakini badala ya kukataa, akaona sasa kwamba Adam amewekwa nafasi nzuri sana, chuki zake zikaendelea. Alichokifanya, faazallahuma shaitan, akawatelezesha shetani. Faazallahuma, akawatelezesha wawili hao, shaitanu, shetani ndio aliwatelezesha Anaha, kutokana na pahala hapo. Fa akhrajahuma, akawatoa wawili hao, mimma, katika sehemu ambayo kana walikuwepo, fihi, kwenye sehemu hiyo ambayo ni peponi, kawatoa. Wakulna, na sisi tukawambia, hibitu, shukeni, ba'dhukum li ba'dhin adu, nyinyi kwa nyinyi mtakuwa maadui. Walakum fil ardhi, na nyinyi ardhini, mustaqarru, ndio mtakuwa na makazi yenu, wa mataun, na mtakuwa na starehe, ila hini, lakini mpaka muda maalum. Faazallahuma shaitanu, akawatelezesha shetani, anha, kutokana na hiyo janna. Fa akhrajahuma, akawatoa wawili hao, mimma, katika eneo ambalo kana walikuweko, fihi, kwenye eneo hilo ambayo ni peponi. Wakulna, na sisi tukasema tukutoa amri, hibitu, shukeni nyote. Hii amri ya jamu na jamu inaanza na tatu. Walifukuzwa wote watu watatu, Adam na Hawa na Ibilisi mwenyewe, wakaambiwa tokeni, shukeni nyote. Tena ba'dhukum li ba'dhi, nyinyi kwa nyinyi, aduu, mtakuwa maadui. Kinatupata hicho. Walakum fil ardhi, na nyinyi kwenye ardhi, mustakaru, ndio mtakuweko na makazi yenu huko, wa matau, na mtakuwa na starehe, lakini ila hini, mpaka za muda maalum. Shetani aliwatelezesha. Alitelezesha vipi? Ibilisi aliumiza kichwa baada ya kuona Adam kaekwa pahala pazuri ambapo penye starehe. Pale pahala palikuwa na kila aina ya starehe. Kwanza aliahidiwa, innaka lan tajua fiha, Adamu hapo tulipokuweka hautopata njaa, wala taara, wala hautokuwa uchi, mavazi yapo hapo. Wa annaka alla tadhmau fiha, hutopata kiu hapo, makazi yapo, kiu hakuna, njaa hakuna. Ibilisi akapata chuki, akawa anaumiza kichwa, nini afanye ili wale watolewe pale. Akaumiza kichwa kutafuta ni jambo gani awatelezeshe, akawazai ni Adam na mkewe walifanye jambo ambalo wakilifanya itakuwa ni sababu wao kufukuzwa pale. Ibilisi kwa elimu yake ni mwana wa chuoni huyu jamaa. Ukijiona wamesoma, huyu msomi kuliko msomi yoyote duniani.
Aliumiza kichwa akajua kwamba dhambi ambalo mtu akilifanya anafukuzwa kwenye rehema ni kukaa uchi. Kwa hiyo akasema ngoja nikamsababishe kukaa uchi tu, na ndiyo lengo la ule mti kukatazwa, kwamba ule mti ukila nguo zinavuka. Sasa akamwendea akamwambia, sikiliza Adamu, hiyo kutelezesha yenyewe inataka katika sura Araf. Akawambia, ma nahakuma rabbukuma antilkuma shajara, hajakukatazeni Mola wenu kula ule mti. Katazo limekuja, msikaribie mti huu mtakuwa madhalimu. Yanaambia Bwana hajakukataza, ma nahakuma rabbukuma, hajakukatazeni Mola wenu antilkuma shajara, kutokana na mti ule. Nye hamujui, tusomeni ndani sana maneno, si ndio? Nye mmeangalia juu juu, hajakukatazeni kula, ila isipokuwa alichokukatazeni antakuna malakaini, kakukatazeni musije mukawa malaika wawili, kwa sababu hao malaika mnaowasikia na kuwaona wamekuwa malaika kwa kula mti huu. Sasa Allah alichokukatazeni sio kula mti, kakukatazeni musiwe malaika, au takuna minal khalidina, au musiwe wa kukaa hapa milele. Ataka kupelekeni duniani, na duniani kuna mtihani. Mtihani ukiufanya vizuri sawa, utapata makazi mazuri. Ukiufeli motoni ndo atakacho. Mmekatazwa kuwa malaika, hamjakatazwa kula eh? Au mmekatazwa kubakia hapa milele. Maana mkila huu mti moja katika mawili, mtageuka malaika. Mkishageuka malaika hamumwasi Allah tena. Hawa malaika wamekuwa malaika kwa kula mti huu. Au nyinyi hamkuwa malaika, basi mtakuwa wenye kubakia hapa, hamtopelekwa tena duniani, mtabakia hapa hapa milele. Sasa shekhe, unajua Adamu ajua kwamba ye safari apelekwa duniani awe khalifa. Kwenye ukhalifa kuna mawili, unaweza ukafaulu, unaweza ukafeli. Akifaulu anajua kwamba atapata maisha mazuri, lakini akifeli ataishi maisha mabaya. Wakati maisha haya pakesha yaona mazuri, kuna maisha gani tena baada ya haya? Kumbe ni kila umti nitabaki hapa hapa, au nitageuka malaika, nitakuwa simwasi Allah tena. Kuna lipi nataka? Nibakie hivi hivi, nipewe mwanadamu pelekwe duniani nikafanywe mtihani nikifeli? Shehe wakamega wakala tena, wakasamahuma. Allah sema wadallahuma bighururi, aliwateka kwa kuwadanganya. Wakasamahuma, aliwalia mpaka kiapo, akawambia inni lakuma lamina nasihina, shauri yenu mimi nakunasihini na kupendeni sana, tena mna khiari yenu. Shekhe wakala bwana, kwa kutegemea wawe nani? Malaika, au wabakie pale pale wasije wakaletwa tena huko. Allah sema falamma dhaka shajara, walipoonja tu ule mti, badat lahuma sawatuhuma, zilivuka nguo zao zote zikadhihiri aibu zao, tupu zao. Watafika yakhsifani alaihima, wakabakia kujifunika wawili hao, min warakil janna, kwa majani ya pale kwenye bustani, wakawa wanakata majani wanaziba huku waziba huku, nguo hana. Wanadahuma rabbuhuma, mola wao akawanadia akawambia, alam anhakuma, sijakukatazeni nyinyi, antilkuma shaja, kula mti huu, wa aqul lakuma, na sikukwambieni, inna shaitana lakuma aduwwun mubin, kwamba shetani kwenu ni adui ambaye hajifichi, yuko wazi. Wakabakia kuomba samahani, lakini ndio washafanyishwa hilo jambo, ikabidi wafukuzwe. Adamu lengo, nani Ibilisi lengo lake likapatikana, katolewa tena, tukatolewa na laana, tukaambiwa tuje duniani sisi kwa sisi tutakuwa nani? Maadui. Ndiyo leo usishangae binadamu kwa binadamu ni maadui. Tena ubaya zaidi, hata muislamu kwa muislamu ni maadui, sio binadamu tu kwa binadamu. Maana binadamu kwa binadamu yawezekana, kwa sababu pengine yule muislamu yule kafiri, kafiri atakuwa na uadui na muumini, na muumini atakuwa uadui na kafiri. Lakini hata muislamu kwa muislamu, Lakini baya zaidi, hata ndugu moja tumbo moja pia ni maadui na mwanawe alomzaa kwa sasa Hamisi, mtu na mwanawe pia uadui. Ba'dhukum li ba'dhi adu. Kwa hiyo kuna uadui baina ya binadamu kwa binadamu, kuna uadui baina ya jini kwa jini, kuna uadui baina ya binadamu na majini. Baadhi yao akasema baadhukum, sio wote. Baadhukum li baadhi, sio wote, hapana. Wako binadamu ambao hawana uadui na binadamu wenzi wao, lakini sio wengi hao. Jamani, dhambi moja mbaya sana duniani ni dhambi ya husda. Ndio dhambi ya kwanza iliyofanywa kuasiwa Allah. Husda, choyo tunaita, ndio dhambi ya mwanzo aliyoifanya Ibilisi kumwasi Allah. Sababu ni husda tu. Alipoamba msujudie Adam, yeye akaasi kwa sababu ya nini? Choyo, husda. Naona huyu aumbwa namuona bwana, ndio asema asjudu liman khalaqta tina. Kuna nyingine nasema alipoambiwa Allah akamuuliza, ya Ibilisi, we Ibilisi, ma manaka alla tasjuda idha martuka, kipi kimekuzuia wewe hukusujudu nilipokuamrisha? Jambo gani? Kala, akasema ana khairu minhu, mi bora kuliko yeye. Nashangaa katika kule suratu Isra akasema araaita, waonaje Allah, hadha alladhi, basi huyu ndio ambaye karamta alayya, wamtukuza kuliko mimi. La in akhartani, na kuwapia, yani kiburisha. La in akhartani, ukinipa muda mimi, la ahtanikanna dhurriyatahu, nitateketeza kizazi chake mbele ya Allah. Kwa nini ufanye? Sema bwana, mie bora. Yani kiburi kinamfanya mtu hata asijue aongea na nani, ajibu kama vile amjibu mwanawe, mie bora kuliko yeye. Umeniumba kwa moto, umemuumba kwa udongo, inakuwaje nisujudie dongo mimi? Asjudu liman khalaqta tina, hivi nisujudie dongo mie? Yani yeye aliangalia kitu, hakuangalia mtoa amri ni nani. Aliyetoa amri engeangalia mtoa amri ni nani, asingeasi. Lakini tatizo lake haangalii nani aliamrisha, anaangalia kile kitu kilichoamrishwa kufanyika, kwamba nimsujudie Adamu. Afinyangwa fremu ya udongo nimeiona pale, yafinyangwa naiona, imekaa pale sekeletani miaka kadhaa, mpaka inakuja kupuliziwa roho naiona. Alafu leo eti mimi ndhalilike kweli? Nipite nikae nami hivi mheshimiwa? Husda tu basi, kwa sababu cheo kapewa kiumbe ambacho yeye kwa upande wake yupo siku nyingi hajapewa cheo kile, anakuja mtu tu juzi juzi apewa heshima kwamba malaika wote wawe chini watoe heshima kwake, mpaka yeye asema mimi halinikuti hilo, litawakuta nyie tu kina malaika, lakini mimi halinikuti. Alikataa yeye. Fazallahuma shaitan, akawatalezesha shetani anha, katika sehemu hiyo, ai aukaahuma fi zalla, aliwaingiza katika teleza, bisababiha, kwa sababu hiyo, wa aghwahuma, na akawapoteza, bil akli minha, kwa kula mti huo. Hadha, kula mti huu, akawapoteza biakli minha, kwa kula mti huo. Lakini tunasema kwa kula mti hadha idha kana dhamiru aida ila shajara, ikiwa dhamiri yarudi kwenye mti, kwa sababu hapa kilugha dhamiri yaweza ikarudi kwenye shajara. Aliposema faazalahuma shaitan fa anha, akawatelesha shetani kutokana na huo, yawezekana ikawa anha ani shajara, au ikawa anha anil janna pia. Kwa hiyo kote dhamiri hiyo inarudi.
Wanasema tutasema aliwapoteza kutokana na mti huo, lakini tutafasiri hivyo idha kana dhamiru, pale ikiwa ile dhamiru ya anaha aidan ila shajara, inarudi kwenye mti. Ama idha kana aidan ila aljanna, ama ikiwa dhamiri ile inarudi kwenye pepo, basi fayakunu almaana, maana itakuwa abadahuma, aliwaeka mbali, wa hawahuma, na akawapa matamanio ya kuwateleza min aljanna, kuwatoa katika pepo. Fakharajahuma, kwa hiyo wakawatoa ile hao, mimma kana fihi, katika sehemu waliokuweko ndani yake, ai min naimil janna, wakawatoa kwenye neema za pepo. Wa qulna hbitu, na tukasema kuambia shukeni, ai hibitu min aljanna, shukeni katika pepo, ila alardhi, mwende ardhini. Wal khitabi, na maelezo maneno hapa, khitabu hii li Adam wa Hawa wa Ibilisi, wanaambiwa Adamu, Hawa na Ibilisi. Ba'dukum li ba'din aduu, nyinyi kwa nyinyi mtakuwa maadui. Ai ashaitanu aduwwun lakum, shetani ni adui wenu, fakunu a'da'an lahu, na nyie kuweni adui yake. Kakaulihi, sawasawa na kauli yake, inna shaitana lakum aduu fattakhidhu aduwa, sawasawa na aya isemayo hakika shetani kwenu ni adui na nyinyi mfanyeni adui. Walakum fil ardi mustaqarru, na nyinyi katika ardhi ndio makazi yenu. Ai lakum fid dunya, nyinyi katika dunia maudhu istiqrari, mtakuwa na sehemu ya kuishi. Bil iqamatun fiha, katika ukaazi kabisa kwenye eneo hilo. Wa mataun ila hini, na starehe lakini si za maendelevu, ni kwa muda maalum. Ai tamattu binaimiha, mtastarehe kwa neema za dunia za ardhi, ila wakti inqidai ajalikum, mpaka muda wa kumaliza ajali zenu, muda wenu wa kuondoka ulimwenguni. Kwa hiyo sasa ikawa Adamu amefukuzwa, ameondoka katika eneo lile. Fatalaka Adam, akapokea Adamu min rabbihi, kutoka kwa Mola wake, kalimatun, maneno mengi ya kuomba samahani kwa Mola wake. Na alipoomba kwa maneno hayo, fataba alaihi, Allah akampokelea, akamkubalia toba yake. Innahu, kwani hakika Allah huwa tawwabu rahim, ni mpokeaji toba na ni mrehemevu. Fatalaka Adam, akapokea Adamu min rabbihi, kutoka kwa Mola wake, kalimatin, maneno ya kuomba samahani, yani ya kutubia. Fataba alaihi, na Allah akamkubalia toba hiyo. Innahu, kwani hakika Allah huwa tawwabu, ni mwingi wa kupokea toba, arrahimu, na akisha kupokelea toba yeye ni mwingi wa kurehemu, anakuingiza katika rehema zake. Kwa hiyo Adamu akapokea maneno, maneno yenyewe aliyopokea yametajwa katika sura Al-Arafi, rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirina. Haya ndiyo maneno aliyopokea ya kuomba samahani kwa Mola wake. Yani rabbana, Mola wetu, dhalamna anfusana, tushadhulumu nafsi zetu, wa in lam taghfir lana, na ikiwa haukutusamehe sisi, watarhamna, na kutuingiza katika rehema zako, lanakunanna minal khasirina, tutakuwa tumeshakula hasara. Kwa maana anaomba radhi, Allah akamkubalia samahani yake. Fatalaka Adam min rabbi kalimati, akapokea Adamu kutoka kwa Mola wake maneno ya kutubia. Fataba alaihi, na Allah akamkubalia toba, kwa sababu innahu, hakika Allah huwa tawwabu rahim, ni mwingi wa kupokea toba na ni mrehemevu. Fatalaka Adam min rabbi kalimati, ay yani istaqbala Adam, alipokea Adamu da'awati, dua, min rabbihi, kutoka kwa Mola wake. Alhamahu, alimpa ilham, iyaha, kwa dua hiyo. Fadaahu, akaomba kumuomba Allah, biha, kwa dua hiyo. Wa hadhihi alkalimati, na hayo maneno yenyewe aliyoyapokea, mufassara, yamefasiriwa fi mautinin akhar, katika maeneo mengine, fi surat Arafi, katika Arafi kule ndio maeneo yenyewe ambayo inasema qala, wakasema rabbana dhalamna anfusana, alaya mpaka mwisho. Fataba alaihi, akapokea toba Allah kwake, ai qabila rabbahu taubatahu, akaipokea Allah toba yake. Innahu, kwani hakika yeye, huwa tawwabu rahim, ni mpokeaji toba na mrehemevu. Ai inna Allah kathirul qubuli litauba, Allah ni mwingi wa kupokea toba.
Wasi'ur rahmatin lilibadi, tena ni mwingi wa rehma kwa waja wake. Fataba alayhi qulna hibitu, Basi wakakubaliwa, lakini pamoja na hayo kulna, Allah sema tukasema, hibitu, shukeni tu, minha, katika eneo hilo, jamia, nyote. Sasa huko duniani huko, fa imma yatiyannakum, wakati yatakapokujieni, minni, kutoka kwangu, huda, muongozo wangu, takuleteni muongozo. Faman tabia hudaya, atakayefuata muongozo wangu huo, fala khawfun alaihim, basi hawatakuwa na hofu huko wanakokwenda, wala hum yahzanuna, wala hawatahuzunika kwa yaliyoyaacha duniani. Qulna hibitu minha, tukasema shukeni katika eneo hilo, jamia, nyote, yani Adam, Hawa na Ibilisi mwenyewe. Fa imma yatiyannakum, wa imma, wakati yatakapokujieni, minni, kutoka kwangu, huda, uongofu wangu, yani uongozi wangu, maelekezo yangu. Faman tabia hudaya, atakayefuata uongozi huo, fala khawfun alaihim, hapatakuwa na hofu kwao, wala hum yahzanuna, na hawatahuzunika. Qulna hibitu minha jamia, tukasema shukeni nyote. Karara al-amra, limekaririwa hii amri, imekuja mara mbili, hibitu kule nyuma tushapita hibitu, na inarudiwa tena, imekaririwa al-amru bilhubuti, hii amri ya kushuka, litaakidi, kwa ajili ya kuweka msisitizo, walbayani, na kubainisha, anna iqamata Adam wa dhurriyatahu, ya kuthibitisha kwamba anna iqamata Adam wa dhurriyatahu, kwamba makazi ya Adamu na watoto wake, fil ardhi, sasa la fil janna, si katika pepo. Fa imma yatiyannakum minni huda, wakati utakapokujieni kutoka kwangu huda, muongozo wangu, yani Qur'ani, sawa, Vitabu mbalimbali, amri zake na mitume, ndiyo huda. Yakikujieni minni huda, kutoka kwangu uongozi wangu, ai rasulu, yani ni mtume, ab'athuhu lakum, ambaye nitakutumieni nyinyi, wa kitabu, na kitabu, anzalahu anziluhu alaikum, nitakuteremshieni juu yenu. Faman tabia hudaya, atakayefuata muongozo wangu huo, ai man amana bi, atakayeniamini mimi, wa amila bitaati, na akafanya kazi ya kunitii mimi, fala khawfun alaihim, basi hapatakuwa na hofu juu yao huko wanakokwenda, wala hum yahzanuna, na hawatahuzunikia haku walikoondoka. Ai la yanaluhum khawfun, hawatafikwa na hofu, wala huzunun fil akhirah, wala huzuni ya akhira. Lakini kazi kwa nani? Walladhina kafaru, watakaokataa muongozo wangu, wakadhabu biayatina, wakakadhibisha aya zangu, aya zetu, faulaika, hao ashabu nari, watakuwa ni watu wa motoni, hum fiha khaliduna, wao motoni watakaa milele. Walladhina kafaru, na wale watakaokataa huo muongozo wangu wakaukataa, wakadhabu biayatina, na wakakadhibisha aya zetu, ulaika ashabu nari, hao watakuwa ni watu wa motoni, hum fiha khaliduna, tena wao katika moto watakuwa milele. Walladhina kafaru wakadhabu biayatina, waliokataa na wakakadhibisha aya zetu, ai jahadu bima unziltu bihi, wale ambao jahadu bima anzaltu, watakaopinga yale niliyoyateremsha, wa bima arsaltu, na kile nilichokituma, yani wale niliowatuma mitume wangu. Ulaika ashabu nari, hao ni watu wa motoni, hum fiha khaliduna, wao motoni watakaa milele. Ai hum mukhalladuna fil jahim, watakuwa milele katika moto. Aadhana Allahu anha minha, atuhifadhi Allah kutokana na moto huo. Kuna faida kidogo kwa wale waliokuwa na kichi kitabu. Hapo mbele kuna alfawaid, sisi tumeziona. Kuna faida kama tatu tuzipite tayari, eh? Anasema alfawaid, faida katika aya tuliyosoma. Alula, faida ya kwanza tunayoipata hapo, Kaifa yasihu sujuda li ghairi llah, itasihi vipi kusujudu kumsujudia asiyekuwa Allah? Itasihije? Kwa sababu imekuja kwamba sujudu li Adam, si ndio? Sasa sijida itasihi vipi kumsujudia asiyekuwa Allah? Waljawabu, jawabu liko hivi, anna sujuda almalaikata li Adama, ni kwamba ile sijida ya malaika kwa Adamu kana litahiyya, ilikuwa ni sijida ya maamkizi. Wa kana sujuda ta'dhim, na ilikuwa ni sijida ya kutoa heshima tu, wa takrimi na kutukuza. La sujuda salati wa ibada, sio ile sijida kama ya swala na ya ibada, sio ile. Hii ni kuinama. Qala Zamakhshari, amesema mwanachuoni Zamakhshari, asujudu lillahi ta'ala, sijida lillahi ta'ala ni kwa ajili ya Allah tu mtukufu, ala sabili ibada, tena ikisujudiwa kwa Allah inakuwa ni sijida kwa njia ya kuabudu. Walighairihi, na neno sijida likitamkwa kwa asiyekuwa Allah inakuwa ala wajhi takrima, si sijida ile ya ibada, inakuwa ni sijida katika utaratibu wa takrima, wa kuheshimu, kutoa heshima, kama sajadatil malaikatu li Adam, kama vile malaika walipotoa heshima hiyo kwa Adamu. Haikuwa sijida ile uijuayo wewe. Wa Yaquba, na kama sijida ya Nabii Yaqubu, wa abnauhu, na watoto wake, li Yusufa, walioifanya kumsujudia Yusufu, ilikuwa sio sijida ile ya ibada na ya salaha. Hiyo faida ya kwanza. Athania, faida ya pili, qala ba'dhu al-arifina, wamesema baadhi ya watambuzi, al-arifina, watambuzi wamesema, sabiqul inaya la yuathiru fi huduthul jinaya. Sabiqul inaya, ukitangulia ulinzi wa Allah, la yuathiru fihi, basi haiwezekani kuleta taathira huduthul jinaya, kupatikana kwa kosa. Yani ikiwa mtu kapata ulinzi wa Allah, uchungaji wa Allah, basi huyu ikitokezea kateleza kafanya jinaya, jinaya ile haiwezi kumletea taathira, kwa sababu ana inaya ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kivipi? Kwamba kawaida mtu ambaye ana ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala, ikitokezea akiteleza, basi hujua kama nimeteleza na hurudi. Sasa kawaida ya Uislamu kufanya kosa, ndio ule usema Kiswahili eh? Kufanya kosa inakuwa si nini? Si kosa, ila kosa ni kulishikilia kosa. Kufanya kosa si kosa, kosa ni kulishikilia lile kosa. Na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika kursi, kama mungekuwa nyinyi hamumkosei Allah hapa duniani, nyote kazi yenu mkutitu, hakuna kukosea. Sema Allah angekuondoeni nyote, hamnifai. Sema angekuondosheni nikaleta viumbe wengine ambao wakawa na tabia kunikosea, lakini wakawa wananiomba samahani. Jamani, hakuna kitu kukosewa ukaomba samahani eh? Raha sha. Tena ukiomba samahani kwanza unafanya kudi ndio sikubali. Unadeka kidogo, si ndio? Kuna raha sha. Sio mbona mfurahi? Kwa hiyo Allah anapenda akosewe lakini aombwe samahani. Sio kukosea ukaendelea na kosa, hiyo ndio kosa sasa. Lakini kukosea ukajijua nimekosea, ukarejea kwa Mwenyezi Mungu ukaomba radhi, Allah afurahi sana. Na ndiyo lengo la kutuleta, katuleta ili tukosee tuombe radhi kwake. Ila tu isiwe ile thumma amanu thumma kafaru thumma amanu thumma kafaru thumma zdadu kufra, isiwe hiyo kwamba sasa hivi unakosea astaghfirullah astaghfirullah, kesho wafanya tena hilo hilo. Sio hivyo. Kwa hiyo aliyekuwa kapata inayatullah, ukipata inayatullah basi jinaya inakuwa haileti taathira, bali unapokosea ndio kunapatikana faraja zaidi, inapatikana faraja. Itoe hiyo kwenye mazingira Allah, itie na kwako pia. Samahanini, pengine mama nyumbani kakukosea sana, Kushakosewa la kwanza, la pili, la tatu, umevumilia vumilia tu mpaka kuna siku kitu kikazidi. Akakuona leo hapa naweza kikanuka hapa, akaja akakuomba radhi. Shekhe, faraja imepatikana mpaka na yale ya nyuma yaliokuwa akikuumiza, si ndio? Kwa hiyo ina maana lile kosa ndio limepelekea kuondoka na mengine. Kule kuteleza kwa Adam ndi kulipelekea yeye kupanda cheo zaidi, kwa sababu alitambua kosa akarudi kwa Mola wake, na alipotambua kosa akarudi kwa Mola wake, Allah akampa cheo. Ndio ile Allah asema fajitabahu, tukamchagua, tumemteua katika waja bora. Adamu tumemteua na yeye. Inna Allah astafa Adam wa Nuhan wa Ibrahim wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alalamin. Allah kamteua Adamu, Nuhu na watu wa Ibrahima na watu wa nani sijui wa Nuhu, kawateua kuwa binadamu bora kuliko wote. Ni kwa sababu ya ile teleza iliyopatikana, kwa sababu ana inayatullah ilipelekea kupata zaidi. Ndio anasema sabiqul inaya, ukitangulia ulinzi wa Allah, la yuathiru fi huduthul jinaya, hakualeti taathira kupatikana jinai, wala yahutu an ratbatil wilaya, wala kosa jinai hiyo haiporomoshi rutuba daraja alwilaya ya utawala, kwamba sasa Adamu aliumbwa aletwe awe mtawala aongoze, kashafanya kosa kwa hafai tena. Haikushusha cheo chake kwamba awe hafai tena kuwa yeye ni wilaya, kuwa ni msimamizi, bado haikushusha cheo chake kile. Famukhalifat Adam, kule kukhalifu Adamu lati kukhalifu ambapo aujabat lahu al-ikhraji, kulimuwajibishia yeye kutolewa min dari al-karama, kutoka kwenye nyumba ya utukufu. Lam tukhrijuhu an khadhirati al-qudsi, haikumtoa yeye kwenye hadhara ya utukufu, haikumtoa kule, kaendelea kubakia katika watu watukufu. Walam tuslibuhu rutbata al-khilafa, wala kosa lile halikumnyang'anya yeye rutbata al-khilafa, ile daraja ya ukhalifa, kosa lile halikumnyang'anya daraja ile. Bal ajzala Allahu lahu, bali alimuongezea Allah fil atiya, kumpa vipawa. Thumma jitabahu rabbuhu, kisha akateuliwa na Mola wake. Wakala shair, hata mshairi naye kasema, wa idhal habibu ata bidhanbin wahidi jaat mahasinuhu bi alfi shafi'i. Wa idha alhabibu, tahamaki kipenzi, ata atakapoleta, atakapofanya bidhambin wahidi, akifanya kosa hilo moja, jaat mahasinuhu, yanakuja mema yake tele. Sasa hakukosea shi, sasa hakufanyia mema tele, pengine hajakuangukia hapo siku hiyo, atakuangukia. Kwa nini kakuangukia? Kakosea. Atakuangukia siku hiyo, atakuita mpaka hani, pengine hajakuita hapo toka azaliwe. Majina utamaliziwa siku hiyo, hani, biskuti, peremende, sijui nini, sijui nini, bebi. Tupo eh? Tena naye ndio unapata ile ladha ya kuomba toba, ya kuomba samahani, unafanya kwanza mimi sikubali bwana, sikubali, ndio kawaida. Lazima kwanza akiomba samahani tu ajitie kiburi kidogo hivi, maana ina raha kuomba samahani shekhe, kuna raha. Hata wewe ukikosa shekhe, basi mama kwanza waweza muomba asubuhi mpaka jioni hajakukubalia kwanza. Ukienda kumwambia pishe huko mimi. Siku ile hataki hivyo. Raha ya kuombwa samahani. Anachika raha. Wewe unaomba tu basi manake na hivi na hivi, sijui na mara ujitia kujiliza kidogo. Yeye anajisikia raha tu, kichwa hicho kinapanda juu. Kuna raha kuomba samahani. Kwa hiyo tuombanane samahani tukikosea. Kosa si tatizo. Sawa eh? Kule kufanya kosa, Al-Arafin anasema Hakumfanyi mtu kumshusha kwenye rutubatu alwilaya. Na mshe nasema tahamaki kipenzi anafanya kosa hilo moja, lakini jaat mahasinuhu, yanakuja mema yake. Sasa mahasin jamo bi alfi shafii, tena yanakuja mema yake bi alfi shafii, yani kwa maombi 1000 atakuomba basi nisamehe, maana yake na hivi na hivi na hivi na hivi. Shekhe unaombwa tu mpaka unaweza ukasema hii tena basi huyu ataingia kufuruni. Hizo ni faida eh? Athalitha, faida ya tatu, ahalun hal kana ibilisu min almalaika? Swali hili, je, Ibilisi alikuwa ni katika malaika? Kwa sababu imekuja waliamrishwa malaika wamsujudi Adamu, wakasujudu wote isipokuwa Ibilisi. Je, Ibilisi alikuwa ni malaika na yeye? Aljawabu anasema ikhtalafa almufassiruna ala qawlaini, wametofautiana wafasir katika kauli mbili. Dhahaba ba'dhum, wamekwenda baadhi ya wanavuoni ila annahu, wakasema kwamba Ibilisi min almalaikati, na yeye alikuwa ni katika malaika. Kauli hizo zipo eh? Haya, dalili yao nini? Bidalili istithnai, dalili yao wanatumia ile istithnai kuvua, kusema wanafunzi, mwalimu alitoa amri kwa wanafunzi wasome, wakakataa, akawapiga wote isipokuwa fulani. Huyo fulani atakuwa ni mtembea barabarani au naye mwanafunzi? Kwa mujibu wa siyaki alkalami eh? Istithna, wanasema istithna kawaida inavua kitu ambacho min jinsil mustathna, kinachovuliwa kwa ni katika jinsia vile vile vinavyovuliwa. Kachukua pesa zote isipokuwa 2000. Hii 2000 haiwi machungwa, sio kama tuko pamoja eh? Kwa sababu siyakul kalam yazungumziwa nini? Pesa. Pesa zote kachukua, kaacha 2000 isipokuwa 2000 tu. Usio kusema 2000 ni katika jinsia nyingine, si katika pesa. Kaacha 2000 maembe, ni zile zile nini? Pesa. Manake ni mustathna, kuna mustathna na mustathna min. Kuna kinachovuliwa na kile kilichovuliwa kwacho. Kawaida kuwa ni vile vile. Tuko pamoja? Kwa hiyo kwa dalili hii wakasema Ibilisi naye alikuwa nani? Malaika. Lakini kuna istithna almunqati'a pia katika lugha, tulijue na hilo. Sio kwamba istithna zote zinakuwa sampuli, ziko istithna munqati, ziko istithnai ambazo waweza vua kitu ambacho si katika jinsia ile, inaitwa istithna almunqati katika lugha. Lakini tujue tu kwamba waliosema, tujue kwamba kuna kauli za maulama, usitukana, ni maulama wakubwa, usije ukawatukana. Wako waliokuja na kauli kwamba Ibilisi alikuwa malaika. Tupo eh? Hoja yao ni nini? Ile harfu istithnai kwamba fasajadu illa ibilisa, walisujudu malaika wote isipokuwa huyu malaika Ibilisi. Wakala akharun, wengine wakasema alistithnau munqati'u, wakasema a istithnai mnayoitumia dalili nyie kwamba hii ndio dalili yenu ya kwamba yule alikuwa malaika, hii ni istithnai ambayo ilikatika njiani. Aliposema idh qala rabbu nini wa idh qulna lil malaikati isjudu li adama, tulipotoa amri sujudi na Adam, fasajadu, wakasujudu hao malaika wote. Hii imekatika. Kwa maana sasa istithna hii inakuja illa ibilisa, isipokuwa Ibilisi, kwa sababu Ibilisi ni jinsia nyingine, si ile. Na dalili zimekuja kuonyesha kwamba Ibilisi, hii istithna ni munqati'u, Ibilisi hakuwa katika aina ile. Wa ibilisu min aljinni, sema Ibilisi ni katika jini, si malaika. Walaisa min almalaika, na si malaika.
Wa ilaihi, na kwenye kauli hii ya kwamba Ibilisi si malaika alikuwa jini, dhahaba al-Hasanu, ndivyo alivyokwenda Hasan al-Basri wa Qatada na Qatada, wakhtarahu Zamakhshari, na ndiyo msimamo aliochagua Imamu Zamakhshari. Qala al-Hasan al-Basri, akasema Imam Hasan al-Basri, lam yakun iblisu min almalaika, hakuwa Ibilisi katika malaika. Tarfata aini, hata kwa muda wa kupepesa jicho hajawahi kuwa malaika, hata kwa muda mdogo hajawahi kuwa malaika. Wa nahnu, shekhe huyu asema, na sisi nurajihu alqaula athani, tunaitia nguvu kauli ya pili hii kwamba ndiyo kauli iliyokuwa sahihi, yani Ibilisi hakuwa malaika, ndiyo kauli iliyo na nguvu. Kwa nini? Anasema liadillati atiya, kwa sababu ya dalili tele zifuatazo zinaonyesha kwamba hakuwa nani? Malaika. Ya kwanza, dalili ya kwanza inayoonyesha Ibilisi hakuwa malaika, almalaikatu munazzahuna anil maasiya, malaika wametakaswa na kumwasi Allah. Kawaida ya malaika ndio maumbile yao. Allah kasema kwenye aya nyingine, la yaasuna Allaha ma amarahum wayafaluna ma yuumaruna, malaika hawamuasi Allah kile alichoamrisha, wao siku zote wapo katika utekelezaji walioamrishwa. Hii ndiyo tabia ya malaika. Wa Ibilisi, na Ibilisi yeye kadi asa amra rabbihi, keshaasi amri ya Mola wake. Hiyo ni dalili moja kwamba hakuwa malaika, kwa sababu malaika hawaasi. Tuko pamoja sijui? Dalili ya kwanza hiyo. Pili, almalaikatu khulikat min nuri, malaika wameumbwa kwa nuru. Wa ibilisu khulika min nari, na ibilisi kaumbwa kwa moto. Kwa hiyo fatabiatuhuma mukhtalifa, tabia zao ni tofauti, kama alivyosema mwenyewe khalaqtahu min tini wa khalaqtahu min tini wa khalaqtani min nari. Adamu umeumba kwa udongo, mimi umeniumba kwa moto. Kwa hiyo Ibilisi kaumbwa kwa moto, malaika hajaumbwa kwa moto, ameumbwa kwa nuru. Kwa hiyo huu ni ushahidi wa pili unaonyesha kwamba Ibilisi hakuwa malaika kwa sababu yeye kaumbwa kwa moto. Tatu, dalili ya tatu, almalaikatu la dhurriyata lahu, malaika hawana watoto. Wa iblisu lahu dhurriya, lakini Ibilisi ana watoto. Kwa mujibu wa aya Allah kasema, afatattakhidhunahu wa dhurriyatahu awliyaa min duni, hivi mwamfanya yeye wa dhurriyatahu na wanawe awliyaa, ndio mwamfanya rafiki, min duni, mwaniacha mimi. Bisa lidhalimina badala, ubaya ulioje wa madhalimu huu mbadilisho walioufanya. Kwa hiyo aya imethibitisha hiyo kwamba Ibilisi ana watoto. Tulipita sijui hapa juzi moja nakumbuka, eh? Kuna imamu akaulizwa, Ibilisi ana watoto? Aliulizwa na mke au sio? Ana mke, akasema mimi harusi yake sikushiriki. Jambo yake kwa vipi? Harusi yake mimi sijashiriki. Lakini baadaye akasema aliposoma hii aya kwamba kumbe ana watoto akajua itakuwa na mke anaye. Hawezi kuwa na watoto kama mke hana. Kwa hiyo malaika hawana watoto. Hii ni dalili ya tatu inayoonyesha kwamba Ibilisi hakuwa malaika, ni jini. Tupo jamani? Naam. Tuko kwenye tatu eh? Nne, dalili ya nne. Anasu sarihin, ni dondoo ambayo imekuja, kuna dondoo imekuja wazi kabisa. Fi suratil Kahfi, katika suratul Kahfi imekuja wazi kabisa, ala annahu, kuja kumtaja yeye kwamba yeye minal jinni, alikuwa ni jini. Wa huwa qauluhu ta'ala, ni kauli Allah isemayo, illa ibilisa, isipokuwa Ibilisi, kana minal jinni, alikuwa ni katika jini. Fafasaka an amri rabbihi, akaasi amri ya Mola wake. Hii ndio imekuja kumaliza udhia. Wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa ibilisa kana minal jinni, walisujudu wote isipokuwa Ibilisi. Kwani sema kana minal jinni, alikuwa ni katika majini. Fafasaka an amri rabbihi, ndio maana akaasi amri ya Mola wake. Kwa hiyo hizo dalili zote zinaonyesha kwamba Ibilisi si katika malaika, Alikuwa ni jini. Wakafa bihi hujja, asema itoshe hiyo kuwa ni hoja, wa burhana na dalili. Inshallah naona muda tuwekeni hapo. Wallahu aalam. Kama kuna swali basi tuulize inshallah. Naam, ndani ya msomo wetu inshallah.
Lakini nakuuliza huyu Ibilisi huyu laanatullah, Allah malaika walipokuja Allah kusema kama waangamizwe wote majini, lakini wale nani wale malaika wakasema hichi bado kichanga, tukifanya nini? Kilelee, na wakapewa ruksa kukilea. Je, swali langu liko hapa, kama angaliangamizwa moja kwa moja pale, ingalikuwa ndio hakuna utaratibu ule wa Ibilisi, na maana baba yetu Adam angaliishi kule kule peponi juu, asingalishushwa.
Hapana, kwa sababu lengo yeye ni kushuka. Allah kasema lengo ni kuletwa khalifa. Kwa hiyo ina maana safari ilikuwa ni ya huku. Pale alikuwa anakaa kwa muda maalum, halafu analetwa wapi? Duniani. Kwa hiyo asingekuwepo Ibilisi au hata asingefanya lile asi ya Adam kwa mfano la kula ule mti, yeye ingefika siku ingetoka, lakini ingetoka vipi? Tupo eh? Haya maneno sijui samahanini, katoka mtoko mbaya. Sawa eh? Kuna kutoka vipi vibaya. Maana yake tupige mfano. Shekhe, nyumba hii kaa, vitu vyote vilivyomo, kuna friji, kuna mafeni, kuna nini, magodoro, vitanda, nini, yote tumia. Utakaa humu kwa muda kadhaa, pengine miaka 4, lakini masharti 1, 2, 3, 4, 5. Tuko pamoja? Umekuja kukiuka sharti, muda uliotakiwa uishi haukufika, kwa hiyo umekiuka mkataba, umetolewa kabla ya muda. Tupo? Kwa hiyo ina maana asingefanya lile jambo kwa mfano, si kwamba asingetoka, engetoka, lakini asingetoka kwa siku ile aliyotolewa. Moja hilo. Tuko pamoja eh? Engeishi pale kwa muda mpaka Allah aliyokusudia. Lakini kwa sababu ya hili ilibidi sasa muda alio usifike tena, toka, kufukuzana sasa. Tena utokaji wenyewe ni huo wa kuhamishana. Ule uhamishaji wa kuja mtu anakwambia bwana haya, toka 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 toka. Sio ule bwana unajua tarehe yako siku fulani inaisha, unahama mwenyewe usiku pengine hata huonekani na watu. Sio ule unahamishwa kwa kufukuzwa, toka nyumbani mwangu. Yusha, umenielewa hapo? Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kuwa kilipatikana. Yeye mule engetoka tu, lakini engetoka kwa utaratibu mzuri zaidi, si ule aliyotolewa nao. Wallahu a'lam.
Swala lingine hii ulipotaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa mapenzi yake, maana sio ilivyo kama kufanya madhambi, lakini kutengeza kwake kwetu sisi kupata kutubia ndio kidogo inakuwa ni sisi kusema ni kudai. Lakini sasa unajua imenijia hawasi za kibinadamu katika darasa ya juzi, somo hili hili ya yule ulamaa yule ambao kama alienda kutaka kumlaani nani Nabii Musa.
Nabii Musa,
Je, fursa hii na juu ya madhambi aliyofanya hakupata tena fursa ya kurudi kwa Mungu yule?
fursa hata Ibilisi ilikuwa ipo. Hakuna kiumbe yoyote kama tulivyosoma hiyo hadithi Allah asema msingenikosea ningekuondoeni ningeleta wengine. Kwa hiyo kukosea si tatizo, tatizo ni nini? Kurudia, kulishikilia lile kosa. Sasa tatizo lilompata Balaam bin Bauraa na Ibilisi ni kiburi. Lakini nafasi ya kurudi hakuna mtu hana nafasi ya kutubia kwa Mola wake. Hawakutaka kutubia mpaka Ibilisi anapembelezwa na Allah vo. Ibilisi we, kwa nini hujasujudu wewe na mimi nimeamrisha?
Si ilikuwa aseme kumbe na mie nilikuwa nimo, mimi nilikuwa nikifikiria mimi hainihusu, maana umetoa kwa malaika, mimi si malaika, si ndio jamani? Basi kama ni Rabbi mimi nasujudu. Lakini jawabu linakujaje? Ana khairu. Tupo eh? Mpaka tunaambiwa zama za Nabii Musa alayhi salam, pia Nabii Musa alikwenda akalisema ili kwa Allah, ya Rabbi, huyu kwani vipi nafasi yako? Allah kama nafasi ya kutubia ipo huyu, lakini Musa huyu hatubii, mimi sijamfungia toba, simfungii kiumbe toba, lakini huyu kiburi hatubii huyu. Kama kana huamini, nenda kamwambie basi akasujudu pale kaburini kwa Adam, basi mimi nitamsamehe. Alipoambiwa asema, Musa we, hivi mimi sikumsujudia akiwa hai nikasujudie marehemu? Si uchizi zaidi huo? Yaani alipokuwa hai sikusujudu, nkasujudie maiti. Akaambiwa, ha Musa, unaona balaa hiyo? Kwa hiyo na Balaamu ni vile vile. Yeye mwenyewe Allah sikambembeleza. Nafikiri kama unakumbuka ile kisa kilikuja eh? Anampeleka farasi wake kwenye istikhara kwanza kakatazwa, punda wake kila akimpeleka punda anafanyaje? Mpaka Allah kafika kumsemesha punda, kumuonya, bwana mkubwa we unanipeleka wapi huku kuna hivi na hivi. Bado yashikilia tu. Na mpaka kalifanya pia hakufiri kutubia. Ndipo alipofikiria kufanya vituko zaidi, akapanda ujanja zaidi kuwapa mbinu ya kuweza engerudi kwa Mola wake. Allah anasema kupitia Mtume Muhammad, asema ana ashaddu farhatan litau Allahu, asema lallahu ashaddu farha, Allah anafurahi zaidi min ahadikum, asema kuliko nyinyi, mmoja wenu ambaye sakata ala ba'irihi, aliyedondoshwa kwenye nyumbu wake. Mimi sifanishi nyumbu, naleta mifano ya kwetu. Aliyedondoka kwenye bodaboda yake, maana nyumbu hatunayo huku sisi leo. Allah ana furaha kuliko mmoja wenu anapotubia kwenda kwake, kuliko yule mmoja wenu ambaye anaendesha bodaboda lake, mfano anakwenda sehemu min ardhi falati, ardhi ya jangwa, kaamua pengine kutoka Dar es Salaam aenda Morogoro mfano, tupo na iwe pale kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro iwe ni jangwa tupu, hakuna mji mle, hamna majumba. Afike katikati, sijui Mlandizi, sijui Chalinze, sijui ndio wapi katikati, tupo ngoma ukipiga imekudondosha pu, kukudondosha, unanyanyua doba lako, piga kiki haipigi, piga kiki haipigi. Ukisema nimalizie na miguu kokote, wafika Morogoro. Ni Dar es Salaam wafika. Wafanyaje sasa? Utapiga tu kiki mpaka ukichoka utasema alhamdulillah. Wasubiri rehema ya Mungu ije, pengine kupite fuso likusaidie au yote yule upate msaada. Tupo eh? Mara ushakaa pale wasubiri msaada, we kushakata tamaa. Ukasema hebu nikajaribu tena. Ndio kaja kupiga moja tu kitu kikawaka. Shehe vipi? Hiyo accelerator huifanyii maskhara shehe, utakuwa uko hapa pu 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 pu. Maana unasema hapa isije kaja ikazima tena ikawa shughuli. Ukiondoka hapo huondoki muondoko wa siku zote shehe. Ule wa kuondoka laini laini, maana unaweza pengine klachi ukaikosea kuipima ukaja kuta imezima. Au shehe Ahmad? Shehe unaondoka kwa vijibwa furaha yako. Basi Allah anasema kuliko hiyo kwamba mja wake kampotea siku nyingi, leo anakuja kumta kuna siku mpaka anamkatia tamaa, anamwona usiku kaja kwake dhalili, karudi kwa Mola, anafurahi. Mtume alifananisha huyu aliyepotelewa na mnyama wake akaja atahamaki karudi, basi furaha yake akasema Allahumma anta abdi wa ana rabbuka, Mola wangu, furaha hiyo, wewe ndio mja wangu na mimi Mola wako. Kamwita Mwenyezi Mungu nani? Mja. Kakosea kwa sababu ya nini? Furaha. Kwa hiyo Allah anafurahi. Kwa hiyo hata wale shekhe wengerudi kwa Mola wao, huyo Ibilisi engerudi kwa Mola wake akaleta toba, Allah anasema la taknatu min rahmatillah, inna asema inna Allah yaghfiru dhunuba jamia, msikate tamaa na rehma za Allah. Allah asamehe dhambi zote, hakuna dhambi asamehe Allah, muradi tu uwe umeleta samahani yako katika kipindi muwafaka. Kikipita kipindi cha samahani, Allah tena basi. Umesubiri mpaka jua tena chomoze latoka huku la hivi, tubtul ana, hakubali. Umesubiri mpaka tena koo ishakamatwa kama Firauna vile, Hiyo hakubali tena. Lakini umetubia wakati muwafaka, bado hakijapita kipindi cha kutokukubaliwa samahani, hakuna dhambi ambalo Allah halisamehe. Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa alimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.